Kwa meza. Na watu wakafanya namna gani? Libukana libole haleluya. Leta neno
Bwana Yesu wasifiwe. Madhabahu na kanisa. Bwana Yesu wasifiwe. Sababu ya muda na wakati, nimepewa kuleta neno, na hili neno nitalisoma tu kwa muda mchache, alafu kisha baadaye tuweze kuondoka na kuenda. Twende kwa Yesu, mimi nawe, mimi nawe, njia tuonya tuijue, tuijue imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo na furaha tutaiona, tutaiona mioyo ikitakasa sana sana, Mwokozi kuonana, kuonana milele. Nasoma neno kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 19 hadi 24. La Mungu linasema, wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twendeni tukamuue na tumtupe katika birika liwapo, nasi tukasemezana, mnyama mkali amemla, kisha tutatoa zitakazokuwezo ndoto zake. Rubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue. Rubeni akasema, msimwangamize damu, mtupieni katika birika iliyoko nyikani, wala msimguze, ili apate kumwokoa katika mikono yao. Akafadhaikwa kwa baba yake, akafadhaishwe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, wakamvika, wakamvua ile kanzu iliyokuwa ndefu aliyoivaa, wakamtoa katika birika iliyokuwa tupu, hamna maji. Mungu abariki neno.
Amen.
Mungu abariki neno.
Amina.
Mambo haya ambayo nimeyasoma ni kitabu cha Mwanzo, na habari ya Yusufu ni habari ambayo ni mrefu sana, lakini kwa muda mchache tu, sababu ya saa, naomba nitoe tu ujumbe mdogo. Maana katika kila jambo lolote, wapendwa, tunaye mtetezi ambaye wakati mwingine Mungu humleta ndani ya maisha. So Yusufu ni kati ya wale wana 12 ambao Yakobo alikuwa amewapata, na katika maisha ya Yusufu, yeye alikuwa ni kijana ambaye baba yake alimpenda, na katika upendo wa baba akawa amempatia vazi ambalo lilikuwa ni joo kubwa. So Yusufu wakati alipokuwa akikua, jambo la kwanza Mungu alimpa uwezo wa kuwa mwenye kuona ndoto. Yusufu katika safari yake ya kuishi, jambo la kwanza aliona ndoto. Ndoto ya kwanza aliyoionyeshwa na Mungu, aliona miganda zimesimamishwa na mganda wake umewekwa katikati. Ndugu zake hawakumpenda. Siku ya pili tena vile vile akaona ndoto mara ya pili ya kwamba ameona mwezi na jua na kila nyota imemwengea ndani ya katikati. Ndugu zake Yusufu hawakupendezwa. Ndiposa mahali umelisoma neno la Mungu linasema walipokuwa ndani mawindo wanalinda kundi la baba yao, wakamwona Yusufu anakuja, wakasemezana, ndio ule mwenye ndoto anakuja na tuweze kumuua. Oh, haleluya! Ndugu waliona ndugu anakuja amebeba chakula kwa ajili ya kuwaletea. Kumbuka ni mtu ambaye ana msaada ndani ya maisha yao, lakini wakaweka njama, wakapanga wamuue, wakapanga njama ili wamwangamize. Nashukuru Mungu wa Yusufu, maana walipopanga Mungu naye hakupanga, Mungu alipangua. Wanapokuwazia mawazo mabaya maadui zako hawatakuweza, maana Mungu wako yuko hai. Haleluya! Wale ndugu wakasemezana, anakuja mwenye ndoto. Kuna zile ndoto Mungu amekupa, lakini wako wenye wanapanga wasimalize. Pana mahali Mungu atakuweka, lakini wako watu ambao wanapenda uangamie. Hata wakaseme sana wao kwa wao, na tumshike tumuue. Lakini Rubeni ndugu yake Yusufu akasema, wacha huyu tusimwangamize, mbali katika birika tumweke ndani. Kuna ile shimo ambalo wameliwekea wachawi wako uweze kuanguka. Kuna mahali wameweka mipango mibaya kwako ili usiendelee. Mungu yuko, wapendwa, kwenye ile shimo Yusufu alitoka akiwa yuko hai. Haleluya!
Wa Bwana ulimguza. Tuna wachungaji wameweka mashimo mbele yenu muanguke, hamtaanguka ndani, mkae. Naona mkiinuliwa tena. Yusufu aliinuliwa tena, maana Mungu wa Yusufu ni Mungu wa kuishi. Unazo ndoto nzuri, lakini ndoto zako wapendwa zilimalizwa na wengine. Msife moyo. Naona ile shimo mnaondoka ndani mkiwa bado mko hai. Yale mashimo ameweka mbele yenu, natangaza jioni ya leo, wacha Bwana waachilie mashimo ambayo amewachimbia, wacha leo jioni mpite ndani. Haleluya! Najua wachungaji wa mwanzo walipokuja makao makuu kupata gauni waliona kama ni mwisho, wakina Msungu, wakina Agesa, wakina Pasta wa Yerusalemu, lakini wakaona ni mwisho, kumbe haikuwa mwisho. Ile shimo walichimba, mmetoka ndani mkiwa mnang'ara. Ile shimo walifikiria hamtaweza kufaulu, naona Bwana akikuinua. Mama, ile shimo wachawi wamechimba mbele zako, hautaanguka ndani ufe, bali utatoka ndani ukiwa uko hai. Sema amen. Watu wa Mwamba, mnajua mlisukumwa wakati mwingine na kamati, hata barua zikaja hapa kubwa kubwa za kuambiwa mmesimamishwa, haitawezekana. Leo hii naona mko mahali hapa, ndoto ambazo mlikuwa nazo, wacha Bwana azisimamishe. Yale mawazo mlikuwa nayo, wacha Bwana azisimamishe. Maana Yusufu wakasemezana wamuue, hawakumuua, wakamweka katika birika. Nashukuru kwa ile birika, Washimamu wale watu kununua watu walimnunua Yusufu, wakaenda naye nchi ya Egipti. Kumbe nchi ya Egipti, wapendwa, ndipo kulikuwa na baraka zake. Unapali watu wanaona ya kwamba hauna baraka, mbele iko baraka, mbele iko amani, mbele iko uzima. Haleluya! Kuna penye Mungu amekuandalia, ndoto zako hazitakufa. Ndoto ambazo Mungu alikupa, wacha zisimamishe. Mulibugana, tafuta Rubeni. Rubeni ni wa kutoa siri. Reverend Beru wakati mwingine ulipokuwa anakuja hapa, wengine waliona kama hana watu kumwambia siri hapa. Ulikuwa unapiga simu wewe, ukimaliza mwingine anapiga simu. Kwenye ibada uwe na Rubeni. Rubeni anakupa siri ya mkutano. Rubeni anakuwa kipelelezi.
Amen. Yes.
Rubeni anakusaidia.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwe na Rubeni, maana Rubeni aliambia ndugu zake tusimuue.
Amen. Hey.
Yes, kama madina hora huyu ni wetu mwene buzwa kusamita gawe.
Yes. Yes.
Lakini baba wa Yusufu akawa amepelekewa nguo iliyokuwa imeraruliwa, wameweka matope, wameweka damu.
Hallelujah. Hallelujah.
Baba alifadhaika.
Oh, yes.
Siku inafika mama, mashimo waliochimba wachawi wataanguka wao wenyewe, wewe kusimama. Haleluya! Neema ya Yesu watoshe. Ibada ya mwanzo, neema ya Bwana iwatoshe. Naona Mungu akifungua mipaka, Mungu anafungua njia zenu. Mashimo waliochimba wachawi, naona mkitoka ndani mkiwa bado wazima. Yusufu akawa ni kiongozi, akawa ni prime minister. Kuna hali mtu amekudharau kiasi ya kwamba huna masomo, hauna degree, hauna diploma, hauna cheo kizuri, hauna hata biashara vizuri, hauna hata kazi. Usife moyo. Haya ni mashimo wamechimba watu wakumalize nayo, lakini Mungu ni Mungu. Ndoto yako itaonekana, ndoto yako itasimama, maono yako itasimama. Penye Mungu anataka uwe utafika. Haleluya! Tutapali Mungu anataka ufike, na hapo tu ndipo popote tutafika. Mimi leo ni Litu, I am a living testimony. Wakati mwingine mimi hujipa moyo, na mimi hujipa moyo nguvu ya maombi. Penye nimefika hapa ni maombi. Maana hii ADC mimi sina ndugu yangu ambaye ninashiriki naye hapa mwenye alikuja. Kama ni Reverend Ndeva, ni ndugu ambaye nilimleta. Baba yangu alikuwa mtu wa PhD, mama ni mtu wa PhD. Hakutaka divine ambayo mimi niko ndani niwe ndani. Lakini saa hizi kwa jamii yetu hii divine wenye walidharau ndio divine imekuwa ni ndoto. Kuna mahali Mungu ameweka maono yako, hata wanadamu wayafunge inafunguliwa, hata wanadamu waizuie inafunguliwa. Natangaza leo hii, yale mashimo walichimba, naona ukiingizwa ndani unatoka ukiwa ni mzima. Wale walikusukuma usife moyo. Yesu anafungua, Yesu anafungua, Yesu anafungua, Yesu anafungua. Haleluya! Nataka niombe na mtu mahali hapa.
Hallelujah. Father, we glorify your name.
Yusufu akasimama katika nafasi. Kumbuka tu hawa ni ndugu aboheze kuri karo n'umugamba ni bakobole abasenge wareta hano bazira kwendera kwibigasi Bakanole gasi bala baliyine kindu mba bana bamukana inyu baleterwa hano wabalera wabalinda bulahi nabusa wabanga amang'ana manene kwibi takuza mwoyo mba mulisubira kali mama wamenya hano mpaka waduka inginga ukaraga mwoyo guko mimi nimekuwa namna gani? Natangaza leo mashimo waliochimba, naona Bwana ikuinua ndani ukiwa bado yuko hai. Yusufu alipowekwa ndani ya birika, Mungu aliinua Yusufu. Wakati Yusufu alifika mwisho, alijua yuko mtetezi. Na jioni ya leo nasema yuko mtetezi. Taka nikuombee jioni leo. Bwana yu sehemu yangu rafiki, simama tu pamoja na yangu wewe, kweli katika safari yangu twatembea na wewe, kweli Bwana yu sehemu yangu rafiki yangu wewe, kweli katika safari yangu twatembea nawe, kweli pamoja na moja, wewe pamoja na wewe katika safari yangu twatembea nawe, kweli niongoze safari mbele unichukue mlangoni mwa mbingu uniingie nawe, kweli niongoze safari ini mbele unichukue mlangoni mwa mbingu uniingie nawe, kweli pamoja na wewe, pamoja na wewe mlangoni mwa mbingu uniingie nawe, kweli mali ya pasiku. Osha mkono wako juu nikuombee kwa Bwana iheshimiwe, kweli haya ni kutemasha akasawasha awanawe, eli mali ya pasikuta. Osha mikono yako juu nikuombee kwa Jehova. Mashimo amechimba wachawi na washirikina, Bwana anakwenda kusimamisha katika nafasi hiyo. Yusufu alipowekewa mipango na ndugu zake, ni Bwana aliwainua tu katika hali ya mashaka. Nawe kweli pamoja na moja, wewe pamoja na wewe katika safari yangu twatembea nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu Mwokozi na Mfalme uliye juu mbinguni, ili kugharimu kwa gharama za mapenzi. Tarehe hii Jehova uliandaa jinsi ilivyo, tarehe 24 mwezi wa 5 2026, ni kwa mapenzi katika assembly ya Mwamba umeita kanisa lako la Mwanzo limefika hata mahala hapa. Na muombea kazi mkuu wa ibada hii abarikiwe, ama kiongozi abarikiwe, waze vijana akabarikiwe, wachungaji wakabarikiwe, ama viongozi wabarikiwe, wazee waliopo wabarikiwe, ama waliopo wabarikiwe, yana waliopo wabarikiwe. Inavunja kila madhabahu, kila anga za wachawi, kila anga za washirikina, nguvu za Illuminati, nguvu za waganga, nguvu za washirikina. Yesu ondoa, Yesu ondoa, vifungo ondoa, laana ondoa, roho ondoa, roho ondoa. Watu wamefungwa, hata mashimo wamechimbiwa, mara mashimo ya magonjwa, mara mashimo ya shida mbalimbali, wameandamwa na high blood pressure, misukumo za damu mwilini, mara ni uvimbe wa kensa, wengine ni migongo zinauma, imekuwa ni miguu zinauma, imekuwa ni miili zinauma. Navunja kila madhabahu, navunja kila magonjwa, navunja kila vishawishi vyote. Yesu taondoa, Roho taondoa, Roho taondoa. Ibada ya Mwamba ikainuliwe, sehemu ya upendo iinuliwe, kwenye umoja wa azidi za mwanzo na waombea rehema za Mwokozi watawale, yani kuandama apate kushindwa. Yesu Mwokozi, naomba na kuamini. Amen. Yesu tumakofi ya baraka tena.
Dakika moja tu.
Asante. One minute. Tumemaliza.